Wagwan, wagwan, mic check.
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Yet another week, yet another episode. This is Life, Love and Legends.
Legend.
Moja safi, moja hatari. Umekuwa aje?
Mimi nimekuwa very nice.
Kamata kamateko bwana. Ehe.
Wiki imekuwa sawa, lakini kidogo tumbo sijui ni nini nilikula.
Ama pia uli overdo. Most of the time haikuwagi kitu tu ulikula.
Actually I think I overeat.
Walai.
Imenisumbua.
But
Nimelala vizuri lakini asubuhi around 5.
Mambia good morning.
Maajabu ya Firauni haya.
Good morning.
Unakumbuka zile the 10 plagues.
Aya, aya. Iko among them. Yeah.
But now I'm fine. Back to normalcy, tumbo iko sawa. Yeah. Wewe umekuwaje?
We, wiki yangu imekuwa tu fiti. It's been a good one. Last week nilitoka hapa kama siko fiti hata mngejua, but it was a good one.
Last week tumekuwa na issues stima, KPLC, hata but anyway, we made it through.
Stima, KPLC, nini, but anyway, we made it through the week. Na actually my highlight through the week was I was actually on a blind date without me knowing I was on a blind date.
Mwewe, napendanga episode ikianza na story kama hizi. Juu sasa hapa Grill Master, twende. Aya, tell me about it.
So
In detail.
no, let's start kwanza na wewe, wiki yako imekuwaje, then we can
In detail. Mimi wiki yangu imekuwa sawa. Isipokuwa ni story ya tumbo, everything else was fine.
Acha kuharakisha story wewe na
Biashara. Na harakisha story, you have to hear this. You have to hear this. Mimi sijaenda blind date. Yeah, but nimekuwa niko fiti, nimekuwa Nyeri, nimekuwa sijui wapi, nimetembea tembea. Yeah. It's been a good week.
Okay. Hata mi imekuwa tu wiki fiti. As I was saying, it has been yani eye opener ingine noma sana. This week has been hata natamani, napenda yani. Fantastic. So kawaida tu mi huenda job tu ile masaa yangu ka 5:30, natokea ka 5:30 tena jioni nini nini. So apparently ilikuwa lini? Monday ama ilikuwa Tuesday ama Tuesday hiyo siku.
Hiyo siku ehe.
So hiyo siku nimedunga wera nini fiti. Nimetoka kwa ofisi nasikia nikaa naweza ventia mtu. Naweza piga mtu kidevu mbaya sana. Mi nimepanda mat zangu nini hivyo. Hiyo siku acha nitaje, hii ni sako yangu naipendaga sana. Hiyo siku nikapata Latema hakuna line. Si mi nikajoin line hapo nini. Kako almost number 3 na ujue kwa line ya Latema pale hivyo archives ukiwa number 3 we uko kwa VIP seat pale hivyo.
Unachagua kitu unayotaka.
Unachagua mahali unataka kukaa kwa dirisha. Sawa, unataka oh hivyo.
Hoja ipata mtu ako hapo namba 3 na alafu ana choose kwenda kukaa back seat. Tuko kwa dirisha.
Ndio nashindanga buda, umeingia kwa gari wa kwanza lakini unataka kwenda kukaa huko.
Priorities za kila mtu ni different.
I see. So mi apparently napenda kukaa hii city hapa mbele, but hiyo city hapa mbele pia imenicost. Hiyo story nitakushow later.
Na hapo pia ndio aliibiwa simu, asidanganye.
Hapana, hey, ilikuwa kwa ka 14 seater please. Ilikuwa kwa 14 seater hapo mbele.
Si ndio hapo mbele? Eh.
But
Ungekuwa uko nyuma ungekuwa na simu.
huko nyuma ningekuwa na simu nini.
Ehe.
Si mi nikaamua kawaida nachukua pale kwa cockpit. Pale mbele kwenye kinara wangu pale nikienda nikimuongelesha. So this day si hivyo hivyo mi nikafanya hivyo. Si mi nikaingia na nikaketi na kulikuwa na Abebo alikuwa amekaa hapa kando yangu. Mtoto mzuri, fine, thank you.
Somebody go popo.
Ai bwana, ni kunoma.
Alafu
Si kakuwa yeye ni story nini hivyo. Gari katoka kwa shimo. Si tumeenda.
hizo story eh, kuna swali nitakuuliza. Ujibu watu pale online. Nimeona hiyo swali ikiulizwa sana Twitter, X. How do you start a conversation with a lady you met in a matatu? Pause. Hiyo usijibu sahi, endelea na story.
Si sasa si ndio naenda kujibu hata umepata. But by the way I need hiyo kwanza hiyo na lakini hii ili come to my favor.
Yes.
I don't know.
Yeah,
So si tumeenda nini nini.
Ulikuwa piga suti, si ndio?
Kawaida kijana wako anapiganga. Hey, Kijana wako anapiganga suti pale na pia Monday Friday.
Ehe. Suti Monday Friday.
Na ukipatana na mimi pia jioni ni kama ndo nimeamka. Vibes ni zile zile. Unapata? Mi kijana wenyu pale ameingia kwa matatu, yeye amepiga shughuli moja safi. Sasa how it came to my favor is this way. Tumeenda hadi mahali kunaitwa KCA, kajam kameanza sasa, unacheki. All windows are up, watu wameshaingia kwa simu. Hii wiki imekuwa noma, nakwambia ingine.
Endelea, endelea.
Sasa si imefika hapo KCA nini? Akadere akatuuliza, mnalipaje? Cash ama?
Mpesa.
Juu alikuwa anakuja kuchukua maji, tulikam kunotice later hapo mbele. Si mimi nikamwambia Mpesa, huyu dem ako hapa kando yangu akamwambia pia Mpesa. Mimi nikaeka Mpesa cha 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 cha. Kidogo kidogo nasikia mtu amenitap, ananipea simu. Nikamuuliza, unaweza niwekea hiyo namba? Nikamwekea. But remember iko hapa.
Pochi.
Inakuwaga imewekwa ukiwa kama ni gari imezoea kwenda na kadere imewekwa hapo.
Stika, eh.
Ingine inakuwaga imewekwa juu. Hii imewekwa hapo sticker. Hiyo ni green flag ya kwanza. Sawa. Si mimi nikachukua nikaeka cha karudisha. Now hapa ndio story ikaanza. Sasa Kadere akamwambia, ni aje si unionyeshe message? Akampea simu. But vile alimpea nika notice, wait, haangalii akimpea. Kadere akampatia simu yake ya Kadere. Umeelewa? Udem alikuwa na phone yake, akapeana Dere aone message. But huyu Dere kumbe alikuwa anajua juu ni dem ana frequent kwa hiyo gari. Mbona umeniangalia hivyo?
Kuna mahali ufiki, harakisha story.
Niharakishe story. So apparently huyu dem ako
I am stuck on this seat.
hakuna, apparently huyu dem ako blind.
Ehe.
Umeelewa?
Ngoja. Ah, zero. Z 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 Z. What? Ah, tunalifanyia fiti. Ah, Z Z Z Z Z.
Ni nini?
Mungu nisamehe. Whoa! Whoa!
Eh? I could see the excitement in you.
What?
Nothing beats like a jet holiday.
Guy!
Any.
Aki Mungu anisamehe. Hey! Taki by the way hiyo blind date.
Napenda.
What?
Now apparently that's how I somehow I found myself in a blind date.
You found yourself in Sasa kuisema tena. Sitaki
Kwa sababu after that sijui, but we talked the whole way mpaka nikafika Thika. Na kutoka hiyo siku my life has been very different. Umeelewa kenye nakushow? As in, hapo ndio sasa vile Kadere akaswitch simu, huyu dem akamwambia hii simu si yangu. Kadere akamuuliza unajuaje? Mwambia mimi najua tu simu yangu. So mimi si ndio nikakuwa interested, niko like wait, eh? Hawa watu wanaongea nini? Kumwangalia the lady is blind.
Ah. Ah.
But ungejua ni peng.
Point si kujua.
Ni peng.
Sinajua, sinasema point ni ilikuwa na legend blind date.
No, not an alleged, it was.
Eh?
Juu sasa sio ndo masaa sisi watu wa corporate tunapata. Kama mtaenda date hiyo masaa utaenda saa ngapi?
Ah. Lakini we,
But long story short, I was inspired. That's how my week has imechange kutoka hapo.
I'm imagining as much as this is funny and it's serious, I'm imagining the trouble this lady has to go through every day, considering anapanda matatu
Date. Yeah, kutoka Thika hadi Tao.
Thika, Nairobi, from Nairobi, because I'm sure she probably hata hawork CBD.
Awak bidi anawak kwa Ministry of inaitagwa nini hiyo, but she's a secretary.
Usimention. Eh.
Ni secretary. Nikisikia vile anaongea hata kwa simu, vile ana receive mtu chap chap, man.
Ni mtu very sharp. That is awesome. That is awesome.
Hiyo kitu ilifanya nikakuwa like, wait, tuko na mpaka Gen Z wanaendaga job hivyo. Niko like, oh, that's something to wake up to every day.
That is a challenge.
Hey, mi kutoka hiyo siku nikatoa inakuwaga na snooze 10, nikazislash, niko na tatu.
Ile siku unaamka, by the way, ukisikia unasikia kazi slash.
Ya pili ikilia najua ingine next ni we unasema nini?
Most improved person.
Nafaa nipewe moja hii nini?
Most improved employee.
Unasema nini we? Hey.
Naona na mganga masa very funny. Eh?
Hiyo sasa unapata na Chris amenitext saa 9, saa 3 usiku na reply 5 ama 4:30 ndio nimeamka na reply. But sasa it's something ilifanya nikafunguka macho sana.
Hayo ni challenge. Hiyo ni kama kusema wewe ukiamka asubuhi usikie kuna uzembe tu ati hutaki kwenda kuhustle.
Napiga sala. Hey.
Kumbuka hii story.
Kumbuka kuna Gen Z pia anaamkaga hiyo.
Kumbuka kuna mtu anatoka kwa nyumba haoni, anatoka Thika anaenda Nairobi kwa ofisi fulani na anarudi jioni na haoni.
Hata
Eh?
hii ilifanya nikaamka nikiwa in high speed. Hata job wakaniambia, hey, buda, na hiyo Thursday sasa niliamka nikijiambia, we enyewe nashinda nimelia shida ati kazi nini kazi, nikasema challenge accepted, nenda nikikuwa ngumu ngumu maisha, twende mimi na wewe.
That is very motivational, man. Challenge accepted. There's also this lady.
Hey!
She's a, I don't know, I think she's a nominated. Ni nominated ama ni nini? She's an MP ama ni nani? Crystal, anaitwa Crystal Asige.
Ya,
And she was also an artist. And she's blind.
nakumbuka wakiimba ile wimbo ya Christmas na kina Sauti.
Okay, yes, that one. That is also another big motivation.
Ah.
Huyo mdemu hujituma. Eh, hujituma mbaya. Eh?
We,
Ukiamka usikie ni kama hutaki kuamka, wewe amka tu.
nakwambia inabidi unaamka unafungua hiyo macho na miguu na nini.
Eh?
Yani I was like, hey, niko like, wait, people's my age. Unajua mimi nilikuwa nadhani hii kitu ni mtu mkubwa sana, 35 huko. The peng, imagine ako 23.
Speaking of kujituma, eh? Umeona nani amekuwa akitenda, I think almost the last 2 weeks. Ama the last one week.
Who be that?
Toxic really calm. Toxic apparently ananyimana makolabo.
Wacha.
Yes. Like ananyima, the story is, ananyima big artist collab. But anapea small artist collab. Hivyo tu vizuri.
Bro, hiyo ndo ninadai.
Yes.
There is what I want. Toxic, thumbs up.
Na ukikuja sana kama alikuwa ameinvitiwa kwa Obinna show. He declined on the basis of your show is a funny show.
Walai.
I want a show that aligns with my music career. Sio sitaki kuja hapo kucheka cheka.
Na tumekuja tu kupiga banta tu hapo.
That is what he said. Yes. Sikuji hapo tucheke zi. Mimi nataka show ina align na career yangu. Nitakuja niulizwe move zangu nini, mziki imefikisha wapi hivyo. Yes. So there's that, and then there's also this the na sasa kuna hao artists wenye wananyimwa collab and they're going online kuvent, yes.
Kuvent ama
And I'm like, why do they feel so entitled? Like when this guy was coming up, nobody even cared who he was. Yes? Una get? Kuna hiyo point ya saa zile mnajaribu kujenga kitu, amkuagi na wasee.
Mnakwaga nyi peke yenu.
Mnakuaga you and 70 others kwa viewership.
Ndio hiyo kwa viewership.
Alafu inafika mahali saa zile mmeanza kuhit 2000 views, as in mnasonga tu 5000 views, 10,000 views. Then ndio wasee wanaanza ku recognize
That huyu msee ni mdead.
that wasee ni wakali, tunaweza fanya collabs na wao, tunaweza on board kwa deals nini nini nini. Like when you're down there, mbona hakuna msee anakusupport? Talent ni ile ile, talent doesn't change.
Mi nitasema hivi, maybe ni vile nimekuwa kwa hiyo space yenye unajaribu kuniuliza ama kusema. I see vile unasema mtu akikuwa mdogo mbona umchukui, but akipata numbers you're there On his neck ama on her neck, unamwambia, "Hey, buda, oh, come to Kwendos, come to Kwendos." But ye wakati alikuwa na make hiyo proposal haukuwa unaona hiyo vision yake. Mi nitasema hiyo system iko hivyo, system iko rigged.
It's the system.
System iko rigged vile.
Sikatai, sikatai. But sasa unajua kuna ile part ya kama sasa, okay, sasa kuna hiyo system iko hivyo, hatuwezi, okay, inaweza badilishwa but over a very long time. But at the moment, mimi my two cents will be Toxic is doing a good job and he can give collabos to whoever he wants. Mtu asifeel entitled ati kupatiwa collabo or something.
Sauti ni yangu. Very very true, very true, very
Na mwacha kustress wasanii bana. Juu sasa this guy is he's like seven hit songs on.
on na zimekuwa bet na hapo muziki.
Na hapumziki. Lakini jana alisema two term.
Fuck, kwanza nisikia alifanya hiyo kitu niko like wow.
But hiyo ilikuwa coerced. Hata nani alisema?
Nani?
Hadi Dyana Cods alisema.
Huh?
Ilikuwa kwa hiyo, like ukiambia useme, unajua si unaona kwenye huko.
But Dyana Cods alikam later aka apologize.
Hata na hiyo jana si walikuwa kwa hiyo nini ya state.
Alisema kwani Diana tena alikuwa huko? Dyana Cods huko alikuwa huko?
Yes, ndio, there was Toxic, there was Diana, there was, yeah, hiyo sasa hiyo wiki.
Oh.
Hiyo siku kulikuwa na hiyo nini, eh.
Makosa imefanyika, makosa imefanyika.
Walikuwa, but unajua ni ile unaambiwa, ah, sema na unasema. But point ni, alafu another thing, let's not cancel people for the wrong reasons.
Cancel.
Kama sasa there's a story, kuna watu wana push for cancel those two artists just because of that.
Oh, yeah. Ile cancel culture, nimelewa.
Alafu cancel culture si pia si watu, si ya kila mtu. Cancel culture only works if you are supportive of the art. Yes. Huwezi enda online useme ati cancel so and so na hujai spend a cent on so and so.
Hata kitu, hata hujaimwekea hata kitu ya album ama ya nini, hata nini.
Yes. Kama hujainunua kama yeah.
Haufai kabisa.
Kama wewe ni msee wa kuskip ads kwa ngoma za wasee, cancel culture is not for you.
Wewe achana nayo, achana nayo.
Don't skip the ads. Hizo ads ndizo zinawalipa.
Hizo 2 seconds unaziacha zina play, zinakuwa ni shughuli.
Hizo 2 seconds, 3 seconds. Alafu kuja hapa cancel sijui so and so. Stop canceling people for nonsense.
Toa yeye. True.
Eh?
But we
Hii nchi yetu, by the way, tunasonga, tuko na very fast fast pace.
sile basi nakimbia.
There's an episode we talked about a floating prison. You remember? Ah, jana nimeona hiyo floating prison. Sasa there's a whole documentary.
Ah!
Yes. I was like, man, this is hard.
Ah! Life is hard, I know.
This is hard time.
Life is hard.
And then the weather, I figured the weather in the ocean is not usually the same as huku kwa land.
Kabisa. Tofauti, tofauti.
Unaona kunanyesha, unapatanga tu hata daily kunanyesha.
Bedhe, big up Master Jemo huko ako huko kwa nini kwa si anapiga manini huko.
Ah, nakwambia weather, mi niliona hiyo it's like a, what do you call it? It's like a barge. Ni ki platform kubwa iko na buildings ni nini. Alafu ka play area, hiyo play area yao I think hata ninatana na hii room. And I was sad for whoever may end up in that prison ama whoever is in that prison.
Apparently hiyo prison ilikuwa ni kama inatoa wasee kutoka vile ati kwetu kumeshona prison.
Decongestion.
Decongestion.
Yeah.
Yeah.
But hizo ni criminal.
Hiyo ni criminal.
Hizo ni criminal.
Hiyo ni criminal. Eh?
Wewe ogopa, ogopa.
Oh, unasema nini na vile hapo msee amekaa wewe ukiwa wewe una imagine wewe umewekwa kwa prison kama hiyo. Man, isolation yenye inakugonga buda. You've never seen land.
Apparently hata the whoever wenye wako kwa hiyo prison, they don't see each other. Like you hawajuangi who your cellmate is because every 2 days there's
Oh, ile ni ile. Mnapigwa shift.
mnakuwa shuffled. Yes.
Oh, job.
Eh? Si job.
Oh. Oh, wardens wanakuwa shuffled.
Hapana, prison unatolewa kwa hii cell unapelekwa kama 2 3 cells.
Uh-huh.
So like mnakuwa hautajua who is next, who is kwa hii room.
Hiyo ni mind blowing.
Unajua if I knew like Shawa wako kwa hii room, like na uko full time na mimi niko hapa na tuko na 5 years, tutazoeana, tuko mabeshe, tuko napiga mastori, unaona?
Ako kwa hii.
Sasa hapo ni kama mnazungushwa.
We enda huko. Kai buda hii.
Ogopa, ogopa.
Na sasa hata Ukizungushwa hivyo sasa we ni kama
Nakwambia hiyo prison, the structure ni kama unaona hizi gated communities hapo ziko na apartments mingi.
Zimefuatana, zimefuatana, zimefuatana.
Alafu katikati hakuna ati that much space, ni driveways tu na parking, driveways, parking. But sasa hiyo ni building building, kanjia kadogo, building building hivyo. Alafu hapa katikati hizi building sasa zimejengwa hivi kama letter O. Hapa katikati pia kuna kibuilding, so kuna hii space ya hapa jua, unaonanga jua like kibahati.
Hivi tu. Ile pale kwa hivi kwa hako kapati. Na kijana umeifanyia research. Sikudhani nilikupea story ulienda ukafikiria ukaenda ukainini.
Ah, bro, Alafu sasa talking of hata watu wa prison, nimekumbuka kuna mtu aliuliza online, do lawyers ever reject a client?
Kurejectaje?
Like wanakuwa like, "I can't lie for you on this one." I think we have someone who can answer that question. Kevo Wakili. Yes, Kevo Wakili.
Wakili, unafaa ukuje hapa.
Hiyo swali ujibu kwa comments.
Ukuje ama hata ukuje hapa ujisemee wewe mwenyewe kwa sababu pia wewe si uko kwa hiyo shughuli. Yes.
Utuambie kama do you ever say that you cannot lie for a client?
Utuambie, do you ever
Yes. Ama kuna specific cases that you don't take. But most firms zinakuwa zime specialize in different, yeah. In different, like kuna firm utaenda wakwambia, "We don't handle such cases." Wakutumia kwa firm ingine. Yes. Law firms zinakuwaga hivyo. If I'm not wrong. Like kuna wase wame specialize in property law. Yes.
Eh?
Yes. Kuna wase wame specialize na petty crimes. Nini, vitu kama hizo, yes. Kuna different, yes, different lawyers wana specialize.
Naelewa. Naelewa. Ai, alafu sasa na sasa ndo juzi nilikuwa nasikia history ya ule jamaa alikuwa anaitwa Brian mwenye ameshinda court cases 26. How did even that happen?
It happens.
How? As in, unacheki vile makadere na makadere wanajuanaga na huyu si wa hii route. Unacheki? Umeingia pale Nairobi Law Court.
So account he might have won those cases in different courts.
Oh, lower courts for example, Makadara huko, Kibera.
Kama u expect mtu wa Thika Law Courts anajuana na mtu wa Milimani, hata kama wanajuana ni maybe watu wawili watatu, like they don't know, hawajuani wote. Plus amjui wakili, amjui all the lawyers.
Bro, 26. Hakuna mtu alisoma na yeye hata.
It's a lot. Sasa kesi, I think story ilikuja hapo venye ilikuja place alikuwa anaitishwa papers nini nini nini.
Hai.
But now he's outside here. I think hata sijui, I think he's still practicing. I think sinasema si ndio?
Bado aliachiliwa. Kwanza hata akaambiwa good job.
Na I think alijirepresent hata. Alikuwa ameshikwa na akatoka.
Hai. Walai.
Yes. Nimekumbuka on a lighter note. Kuna ex niliona amesema, "If your name is Saitoti and you keep buying a girl called Neema food and sending her money without telling her your intentions, your pals in this matatu are saying wewe ni fala as they eat your money."
Guy. Oh, yeah. Guy.
So umesikia kama unaitwa Saitoti na kuna dem unakatia anaitwa Neema but hujamwambia your true intentions, please make your intentions clear. Kama ni kukataliwa, ukataliwe fasta, haraka, maisha iendelee, wacha kula pesa yako.
Hata simamia hapo. Hata sikuambii story nilikuwa nikushow saa hii, simamia hapo. So kulikuwa na hii discussion ati dem ameulizwa tu randomly, anaulizwa, wewe ukiomba boy dem, fuck. Ukiomba boy pesa, what does it mean to you? Uko na true intentions of him ama huyo ako hapo kufanya shopping? Did you know she no, from a lady's perspective.
As in mimi, from my perspective. Oh,
Did you know she bluntly said, mimi niko hapo tu for the money.
You're not got for the money.
Na ikakuwa story.
It's something I said here before, and I will repeat. And it's out there. If you are getting to know someone, na hamja, like mmepatana maybe once, alafu sasa you are in communication, and then they start asking you for money. They are not in it. Watembea na Yesu bwana.
Wendanga ukiendaga.
People with true intentions, which ni very rare. Okay, ziko, kuna true intentions.
But like people who want to know you genuinely, nini, hang out. Trust me, they will make effort kama wewe.
Times two.
Yeah. Kama like nikimwambia ni aje tupatane Thika. Kama Koriro na mimi niko sijui where.
Mtapatana.
Tutapatana Thika. No, hakuna msee ameitisha mwingine pesa, sijui nini.
Hakuna ati oh, unajua nini.
Hawezi niambia nikulipie ukuje unione. Eh. Nganyita.
Ndanyita. Ndanyita.
Eh.
Nimekukamata, nimekugeli.
But most hapa nje sasa, hapa nje ni biz. It's just business.
Yeah, it's just business.
Yes.
Hata talking of business, kuna hii story sasa, hata umesema story ya madem kupata do. Kuna hii story not hata kusikia, it has been trending, akisema kitu inaitwa porta potty.
Umeenda hadi Dubai, eh?
Yeni ti mtu anaenda anapigwa ka $50, mambo inafanyiwa deadly deadly, mtu ana defecate mbele yako ama juu yako ama mahali
Mambo ya Dubai, mambo ya Dubai inakuwa ngumu.
unapigwa zako chwani. Hmm?
Kuna story nyingine nimeona leo tu.
Ai.
Same iko the same whatever unaongelea, but it was a warning to men.
Aya.
Wewe kijana umeenda Gulf, ukaona huku ni kuzuri, here I can make money. Alafu kitu ikakwambia you can come back home for your girlfriend, muende na yeye hiyo Gulf so that you can build castles together. Hey, you will build castles in the air alone.
Aya haro.
Alone.
Guy walai.
Yes. 90, okay, acha niseme 90%. Yes. Kuna 10%, yes, mtaenda na mrudi na mtengeneza na ikuwe fiti.
Na ikue kitu.
But 90%
Aya.
wanaenda huko, anapatana na Wamboi Nyambura huko Shiro.
Hata ay.
Wakishapatana kwa hostel, juu ni hostel. Wakishapatana kwa hostel achanuliwe ati anaweza piga shift yake ya 8 hours ama 9 hours.
Ni hivyo.
Alafu akimaliza hiyo shift aende abadilike, aende mahali kunaitwa sijui what, kuna kuanga kumejaa wanaija.
Ende mahali. Ati we we we.
I can't remember the name of the place or something. Kumejaa wanaija and those guys spend money on women. Akishajua hiyo form, yeye per day, yeye anaenda hiyo form anarudi na 500.
Hiyo ni nini, thousand ama hiyo dirhams ama?
Kama tuseme ni Eid dirhams, 500 dirhams ni 15,000 in Kenyan shilling, around 15 17,000. Na hiyo account ameenda one night.
Ehe.
Akienda 7, akienda 10 days, hiyo ni 5000. Wewe mshahara yako per month ni 2000.
2000.
Huyo dem in 7 days ametengeneza mshahara yako ya one month. Alafu una kidogo kidogo arudishi message. Kidogo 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 uko solo.
Hata sasa kidogo kidogo unapata aliolewa na pesa yako.
Yeah. Sasa unasema
Kuna hii story. Ah, sorry, sorry na interject. Maliza kwanza.
una like wewe kama unaenda kujenga, kama unaenda huko, make sure hapa like there's something tangible.
Tangible to your name.
Yes, so before venye tulisema mashamba imelimwa italimwa.
So sasa hii story tutaanzaje kuze Patelo na Di? Kunywa maji.
One love. Ile ngoma inaendaje? There's a song.
Napenda nini love kama ya Patelo na Di, kitu kama hiyo.
Yes.
So apparently sasa kuna baby daddy ametokea out of nowhere
Sasa baby daddy wa D.
kwa D. Anasema the guy anasema sijui historia and I'm sorry and I'm ready to allegedly huyu msee alikuwa anafanya kazi Israel, but before Israel alikuwa anakaa na huyu dem wapi, Lavi or Lang'ata, kuna mali alitaja one of the two, na wakapata mpaka mkidi junior mmoja.
Allegedly. Yeah.
So this guy akaenda Israel kufanya kazi fulani ya construction nini hizi makware, unajua huko kware ni mambo ni noma, yani they are building fast at a fast rate, so hiyo kazi inaenda sana, so na iko na do.
Na iko na pesa.
So huyu msee allegedly anasema amekuwa akitumia nani do mtoto,
Nilikuwa kifan sasa the lady, eh.
The lady akimtumia do ya nini hivi nini. So huyu msee alikuwa anasema alikuwa anapata hata 2 mil anarusha moja. Sengine anapata kadeal ka 15 mil. Hiyo ni akiosha convert to Kenyan shilling. Anapata ka 15 mil anarushia. Hii si thousands ile unatupia mtu hivi unasahau. 15 mil unatupia mtu. So the guy sasa amerudi Kenya akiclaim that mi niko katika koti natafutana na 600 millions zangu.
Zilifanya harusi.
Zilifanya harusi bwana. We kwani hujafikiwa na habari?
Zilifanya harusi.
Zilifanya harusi. Sasa imekuwa sasa ni story inatokea, anaonekana kwa interview, nothing has been said. But now imagine
There's a legal case?
he's saying there is a legal case. Bado I haven't put my finger on that story, but nitakam tu kujua, nitakam tu niwashow. But allegedly the guy anasema ati nilikutuma, nilikuwa natuma do sijui nini. Sasa ndo nikuulize, wewe ukifanywa hivyo uosho mosho moja kama hiyo unaweza kubali tena hata kupata na mtoto? Juu umenikumbusha hiyo story ati una 600 mil is a lot of money.
Ah, lakini hiyo pesa ni mingi, bro. It's a lot of money.
Ai. Na ni pesa yako ulikuwa unadhani umeweka ka investment. So allegedly he says zilikuwa zinainvestiwa wapi?
Ndio maana leo tunaongelea story za watu wa diaspora.
Real estate.
Hata hiyo Gulf. Ukienda diaspora, hii ni country. Kutoka wewe kutoka Kenya. Hata nani anaonga akisema amesema hii statement before.
Nani?
Abel Mutua Mkuru. Amesema kama unaenda huko nje, huku make sure umeacha umejifungulia ka bank account kako na umfungue na banki na iko na bank mzuri.
Iko na akili.
Yeah, an established place ama sacco, an established one. There's always a way you can top up your account here from wherever you are in the world. Top up your account here. Ama of me I will never advise anyone ati sijui invest, ati atumiange mtu wao pesa invest. Bro, watu washwadi na watu wao vibaya sana.
Dead.
Throw your money in a bank huku ama sacco, go for 2-3 years, come back. Kama unakuja holiday, si unakuja holiday maybe 2 months ama 1 month. Within that time, do something with your money, like invest in something else, maybe nunua shares, nunua kama unataka kujenga, kama ni kaploti nunua haraka haraka.
Just do something.
The next time unakuja, like grow pole pole. As far as hauko huku, acha pesa yako ikae kwa bank.
Let your money grow.
Let your money grow.
Ikiwa huko kwa huko.
Kuna story, kuna so many ways ku grow pesa, MMF nini, there's so many ways. So acha kutumia ati natumia best yangu pesa, ati natumia sijui nani, ati anifanyie sijui nini.
Ndo aniweke. Oh yeah, actually yeah.
One wash.
Nimekuelewa kenye unasema cause hata si
Umehang.
Ah ah. Nilikuwa niseme kitu yenye sifai kusema but nitajaribu kuisema ina easier way.
In a very descriptive way.
Oh, I have your descriptive way. So kuna kuwaga na a system najaribu kuiweka in a way. But either way iko.
Sema inafanyanga nini ama
So kuna vile unaweza nini transfer do hata in what currency to what currency to your bank account in nini na ikuje in cash.
Yes. Hizo services ziko so many.
Ziko.
Yeah.
And mi ndawambia, being my viewers, it is cheap. Wacha kuogopa, it is cheap. So wewe mahali uko, wewe tuma do, itafika kwa hiyo account ikiwa hivyo, be it what account in Kenya, it will.
Alafu unajua, alafu sijui Alafu sijui watu walitoa wapi notion ya ati you have to build.
Ndio.
As in lazima ati ukipata pesa, ati the first thing unafikiria ni shamba. Do you know how many people think?
I beg to differ, but continue.
Hapana, situlie. Nasema it's an ideology like that needs to be
Eradicated
eradicated, as in inafaa kuwe dissolved kidogo, as in iongeze other investment ideas.
ingredient.
As in sio kila saa ukipata 500K ama 1 mil unafikiria kuna kashamba niliona mahali. Sio every time unafikiria shamba.
But bro, hey, land is expensive.
And then there's the point of right now, kama sahi before, kama sahi sahi For example, nataka kununua shamba, nikupatie kama a mil. Nikwambie ununue shamba sahi, utaenda wapi?
A mil tu. Ninunue shamba ya 1 mil.
Just one mil flat.
Do you know I'd go to outskirts of, even I can't do it in Thika to start.
Exactly.
Mahali niko sahi hata Thika hakuna shamba.
Eh.
Yani I'd have to go if tukisema Thika mahali nitapata shamba ya 1 mil Ngoliba hapa.
Hata si anywhere karibu.
Na unaona distance ya wapi?
Wewe Ngoliba kutoka Thika ni how far?
Yeah, it is. It's far.
Yeah.
It's almost 15 10 kilometers.
Ni 15 kilometers. Yeah.
Actually hadi Makongeni ni almost 10 11 hapo.
Yeah. So unaona? As in my point is, and then there is a point like people should find other ways to invest.
I understand what you're saying.
Yes. Sio kila saa ukipata ukiguza pesa kidogo shamba.
Shamba, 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 shamba utanunua mpaka lini bana?
Sijui nini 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 shamba. Yeah.
But we need
It's a good investment. I'm not refuting the investment part.
but
But kama saa hii mashamba hata zina grow very okay, I'm not sijui mambo za mashamba sana, but zina grow very slowly, like rate wise.
si ulikuwaga hapo?
Unaweza pata mtu alibuy plot ya kama 700 Gs ama 600 Gs 10 years ago. Wherever alibuy. Saa hii ukienda hiyo area, saa hizo plot zinafika hiyo 10 years ago, saa hizo plot zinafika 1 mil, 1 mil, 1.2. What can 10 years?
I make sense hata not even a little bit, kwa sababu utaniambiaje utadu
10 years there. Yeah. Hiyo pesa ni kidogo.
pesa ni kidogo bana. But either way we need pia sisi wenyewe tuanze kujua what we will invest in. It's about high time hata sisi businesses, usiogope.
Businesses.
Watu huogopaga biashara ati
Lakini kuna madam nimeona amesema leo. By the way, if you have a stable 8 to 5. Kaa kwa kazi, kaa kwa 8 to 5. Kunja ni kundia la ni kunoma.
Kumewaka moto. Goons everywhere.
Eh, busy. By the way, mabiz hapa nje zina by the way, sasa wanalia.
I understand.
Sasa wanalia.
Hata mi sincheko kwa hiyo situation and I know businesses can drive you crazy little. As in
Mimi naweza nikupatie a short ka story. Nimewahi kuwa
before tuende wakati.
na base ya jaba.
Hey! Wewe, wewe, Vitez.
So this ka base was located in Santon, Kasarani.
Ehe. Acha.
Yes.
Buda sasa ni kama anaanza kujoin dots zingine. Hebu continue.
So this ka place I employed someone who alikuwa anachana. So every time nilikuwa natuma na mzigo, nilikuwa namtumanishia kake yake ikuje ikiwa as in yake si part of this sale.
Ka fulani yani. Ako ni kabetri.
Yani kake ni yake tu ya kuchana na alikuwa anachana daily.
Ni kabetri tu ka kucharge.
But he was a good seller. Juu but isipokuwa ni vile sasa nilipata another venture, singefunga hiyo place. But na sikufunga, ilikuwa na McDo, but sasa unajua sasa hiyo soko inakuanga na season, ni seasonal.
Ina oh.
Kuna time jaba ni mingi, so kuna wanaharibu bei, kuna time ni kidogo nini, there is so many things to mvua inazidi huku unaletewa sijui na kaaje. Yeah. Kuna time utabuy kilo ya jaba, kilo a kg utabuy at 230, 230, 240 hapo, hata 3 so kilo. Kuna time the same kilo itakuja na 1000, 1300, 1200 kilo. Uko like hata ukipigia mtu matawi
Kichunia mtu kitu.
anajam, anakwambia, "Bro, mbona unanikatia jaba bana?"
Hey, kubaya nini nini nini, so inabidi pia wewe sengine unapiga kalosi kengine kadede.
Sasa okay, hainanga loss juu unaona kama ni off season, unajua kilo ni kilo na plus huwezi chukua kilo moja, so uta balance tu. Sasa una balance hiyo mahesabu, una balancing na vitu zingine kwa za jaba, ma tools nini, una balance tu.
Kwa kashop.
There's always a way.
Hey, speaking of business, na kijana umefanya nini?
Nairobi takupatia hadithi hapa.
Hey, hey, with that man, mi ningetaka tena kuambia tuendelee hivyo, support is immense.
Eh?
Na usiogope kufanya biashara, or business is business. Besha fari fari.
Bora usishikwe.
Bora
Bora point ni usishikwe.
Adios.
Adios.